Katika biashara sasa, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko amesema kuwa ataendelea kufanya juhudi za kuboresha ukarabati wa viwanja vya michezo vilivyopo katika jiji la Nairobi. Sonko ambaye alijishughulisha na mpango wa pamoja wa mazoezi ya mwili na wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya mpira wa kikapu Upper Hill, alisema hatabaki nyuma katika kuunda mazingira mazuri jijini ili kukuza michezo.
Ni mechi ya tatu ndani ya uwanja wa City Stadium.
Katika juhudi zinazolenga kukuza talanta, gavana wa Nairobi Mike Sonko amesema kuwa atafanya kazi pamoja na serikali ya kitaifa katika kuhakikisha viwanja vyote vya michezo ndani ya Nairobi vinaboreshwa kufikia viwango vinavyohitajika. Mwezi uliopita alifanya mkutano wa mashauriano na wizara ya maafisa wa michezo wakiongozwa na katibu mkuu Joe Okudo na bodi ya michezo ya kaunti ya jiji la Nairobi, ambapo walijadili kuhusu ukuzaji wa michezo jijini Nairobi na uboreshaji wa vifaa vya michezo haswa uwanja wa kihistoria wa jiji. Mapema mnamo mwaka 2016 uwanja huo ulikuwa umefungwa na kamati ya usalama na usalama wa viwanja kwa kutokidhi viwango vinavyohitajika. Uwanja huo ulikuwa umechakaa kwa sababu ya utunzaji duni. Kaunti ya Nairobi ilikuwa imefanya ukarabati wa takriban asilimia 65 ya awamu ya kwanza ambayo ni pamoja na kupiga grasta na upakaji wa matuta ya kukaa, ujenzi wa vitalu viwili, ukarabati wa chumba cha kupumzika cha VIP na vyumba vya usafi na jikoni. Frederick Muki, Darubini Michezo.